Tunaingia sehemu ya nne ya stori yetu, Mfalme wa Kisiwa cha Tonipori. Tunaanza pale tulipoishia. Wakalipa na kupewa watu wawili ambao ndio walikuwa wanawatembeza kisiwani Tonipori. Hawa vijana wawili watembeza watalii, mmoja alikuwa anaitwa Aksam na mwingine alikuwa anaitwa Peter. Waliwatembeza sana katika kisiwa cha Tonipori siku hii. Usiku akarudi kwenye hoteli waliofikia, walikula chakula cha usiku. Bianca akawa anamtania Salama kuwa alikuwa anamuona wanaangaliana sana na yule kijana Aksam na anahisi hawa watu wawili watakuwa tayari wameshapendana. Akawa anaendelea kusema Bianca, hatimaye Salama akapata mkaka kutoka kisiwa cha Tonipori na atahamia huku huku Tonipori kwa ajili ya Mubebe. Salama na Hansi walikuwa wanacheka tu. Asubuhi kulikucha na Susan akamfuata mama yake Malkia Margaret na kumwambia kuwa leo tena ameota ndoto anavalishwa taji la umalkia. Malkia Margaret akauliza haraka aliyekuwa anamvalisha hilo taji la umalkia kwenye ndoto ni nani? Susan akasema amevalishwa taji la umalkia na baba yake Mfalme Aren. Malkia Margaret akanywea na kumwambia bado hajashinda mtihani kwa sababu anatakiwa kuvalishwa taji la umalkia na babu yake Mfalme Suleiman. Malkia Patricia alikuwa amewasikia Princess Susan na Malkia Margaret wakiongelea kuhusu ndoto ya kuvalishwa taji la umalkia. Akajisemea mwenyewe moyoni kuwa malkia wa kisiwa cha Tonipori ameshapatikana, ni swala la muda tu ili aweze kukabidhiwa umalkia wake. Asubuhi hii Bianca na wenzie waliamka wakajisafisha miili yao na kupata breakfast. Baada ya hapo wakatoka wakakodi usafiri mpaka kwenye kampuni ya kutembeza watalii. Na baada ya kufika huko wakaendelea kutembezwa kisiwani Tonipori. Sasa ilipofika usiku, Aksam akamuomba Salama watoke auti wakale dina kwa pamoja, na baada ya hapo anamrudisha hotelini alipofikia. Salama akakubali na kuwaaga wenzie. Salama akaondoka zake na Aksam. Bianca na Hansi walikula chakula cha usiku huku wanapanga ratiba za utalii wao kisiwani Tonipori. Wakasema kuwa siku ya kesho iwe siku yao ya mwisho katika utalii wao na kesho kutwa warudi nchini Tanzania. Hansi akawa anamuuliza Bianca kama kafurahia safari yao hii. Bianca akasema kafurahia sana na kakipenda sana hichi kisiwa cha Tonipori. Anatamani maisha yake yangekuwa huku. Hansi akamwambia kama vipi aombe uraia wa huko. Bianca akasema haiwezekani kwa sababu mama yake hatamkubalia hilo swala. Hansi akasema ni kweli kwa sababu kuja tu kisiwani Tonipori wamekuja kwa siri sana. Asubuhi ya siku iliyofuata kulikucha, Bianca na Hansi kila mmoja alijiandaa akiwa chumbani kwake, na baada ya hapo wakatoka kwa ajili ya kwenda kunywa chai. Ila Salama hakutoka chumbani kwake. Walivyoenda kuangalia wakagundua mlango ulikuwa umefungwa kwa nje. Ina maana alikuwa hajarudi hapo hotelini usiku wa jana. Walishangaa sana na kuanza kumpigia simu, ila simu yake ilikuwa haipatikani. Wakaona waende kule kwenye kampuni ya utalii wakamuulizie Aksam ambaye alikuwa na Salama usiku wa jana. Walifika na wakakuta wenzie Aksam, ila Aksam hawakumuona. Walivyoulizia alipo Aksam, wakaambiwa kuwa hayupo, hajaingia kazini siku ya leo. Baada ya kuambiwa hivyo, Hansi na Bianca wakaomba kupelekwa nyumbani kwa Aksam. Wenzie Aksam wakacheka kidogo na kusema hawawezi kuwapeleka nyumbani kwa Aksam. Bianca na Hansi wakahoji kwa nini. Wenzie Aksam wakasema kwa sababu Aksam ni mwanaume aliyeoa, anaishi na familia yake. Bianca na Hansi wakaamua kuondoka zao, ila yale majibu waliokuwa wanajibiwa na hawa wakaka wenzao Aksam, design fulani hivi kama walikuwa hawajalizika nayo. Walikuwa wanahisi wale vijana kuna kitu wanakijua kuhusu huu upotevu wa mwenzao, ila hawataki kutoa ushirikiano. Walirudi hoteli na kutulia hapo kumsikilizia mwenzao kama atarudi. Siku mbili zikapita. Zilipita siku mbili, Salama hakuwa karudi kwa wenzie na bado simu yake ilikuwa haipatikani. Bianca na Hansi vichwa vilikuwa vinapata moto, mpaka muda huo hawakuwa wanajua mwenzao yupo wapi. Bianca akaanza kupata majuto, alikuwa anawaza sana. Mama yake alishamkataza kuja kisiwani Tonipori, ila yeye akafosi. Ona sasa kilichotokea. Mpaka sasa hivi hawajui Salama yupo wapi. Walishauriana waende polisi wakatoe taarifa ya upotevu wa mwenzao, maana ni huko pekee ndio walihisi watapata msaada. Wakatoka na kukodi taksi na kumwambia wapeleke kituo cha polisi. Dereva taksi akaanza safari ya kuelekea kituo cha polisi, ila huyu dereva alikuwa ni mcheshi sana, alikuwa na stori nyingi. Katika harakati za kuzungumza akawauliza wanaenda kufanya jambo gani polisi. Hapo Hansi na Bianca wakafunguka ukweli wa kila kitu kinachowapeleka huko polisi. Huyu dereva taksi akawaambia polisi wanaweza kupata msaada ila ni kwa kuchelewa sana, maana hao watu waliofanya hivyo kuna uwezekano mkubwa sana watakuwa kuna polisi wanakula nao. Akawapa ushauri awaunganishe na rafiki yake moja ambaye ni mwandishi wa habari, waende huko wapeleke malalamiko yao.
Hiyo njia itawasaidia sana kwa sababu habari za huyu rafiki yake huwaga zinafuatiliwa sana. Hivyo hata viongozi wakubwa wanaweza kuziona hizo habari na kupata msaada wa haraka. Hansi na Bianca wakaona ni wazo zuri sana hilo. Hivyo wakakubali kwenda kuonana na huyo mwandishi wa habari. Dereva taxi akachukua simu yake na kumpigia huyu rafiki yake. Alipokea, wakasalimiana na dereva taxi akamuuliza mwenzie kama yupo nyumbani. Mwandishi akasema yupo. Dereva akamuelekeza kuwa kuna watu wana shida na yeye. Mwandishi akasema sawa. Safari ikabadilika kutoka kuelekea polisi mpaka kwenda nyumbani kwa mwandishi wa habari. Baada ya kufika, mwandishi akawakaribisha vizuri sana na Bianca pamoja na Hansi wakasema shida yao iliyowapeleka. Bila kuchelewa, mwandishi akawarekodi video fupi ya kuelezea upotevu wa mwenzao, na walivyomaliza waliondoka zao kurudi hoteli waliofikia. Bianca alikuwa anawaza sana kuhusu upotevu wa rafiki yake. Taarifa ya habari ya usiku. Taarifa ile ya habari ilikuwa inaangaliwa na watu wengi, akiwepo Mfalme Aren mwenyewe na viongozi wengine. Baada ya habari nyingi kupita, hatimaye kaja habari ya Bianca na mwenzie. Walikuwa wanatoa maelekezo wao wenyewe kuhusu kilichotokea mpaka mwenzao kupotea. Mfalme Aren alishtuka kidogo baada ya kumuona Bianca kwenye television akiwa anatoa maelezo ya upotevu wa mwenzao. Mfalme Aren akasema, hatimaye binti yangu karudi kisiwani Tonipori. Aliongea kwa sauti ya chini sana ambayo ilikuwa ni ngumu kusikiwa na mtu mwingine. Mfalme Aren akachukua simu yake na kumpigia mkuu wa polisi na kumpa maelekezo kuwa mpaka kesho asubuhi huyo binti aliyepotea anatakiwa awe ameshapatikana. Mkuu wa polisi akasema sawa, na baada ya kuzungumza na mfalme, mkuu wa polisi akazungumza na vijana wake ili kuwajulisha kuwa usiku wa siku hii hakuna kulala, bali ni mchaka mchaka wa kumtafuta binti salama. Malkia Patricia alikuwa haamini macho yake baada ya kumuona Bianca kwenye television. Anakumbuka Malkia Patricia, Mfalme Aren alimwambia kuwa Bianca atakuja mwenyewe kisiwani Tonipol. Ila hakuwa kamwamini mumewe kwa alichokisema, ila kwa hichi kilichotokea Malkia Patricia alimwamini mumewe kwa asilimia zote. Sasa habari zile za Bianca na Hansi kumtafuta mwenzao ziliweza kusafiri hadi nchini Tanzania na kumfikia Madam Miren. Madam Miren alikuwa na rafiki yake wa kiume ambaye yeye alihamishia makazi yake katika kisiwa cha Tonipori na akaoa mwanamke wa huko huko kisiwa cha Tonipori. Sasa huyu baba baada ya kuona ile taarifa ya habari akampigia Madam Miren na kumwambia kuhusu binti yake kuwa kisiwa cha Tonipori amepata kuwa yupo kisiwa cha Tonipori na amepata matatizo ya kupotelewa na rafiki yake. Madam Miren hakuamini kwa kile alichokisikia. Akili ilimuuma sana, akili ilimuenda mbio vibaya mno. Akampigia simu dada yake Madam Michelle na kumpa hizi habari. Hata Michelle alishangaa sana kusikia habari zile. Madam Miren akamuomba dada yake waende kisiwa cha Tonipori kumchukua mtoto wake. Madam Michelle akakubali na safari ikaanza usiku huo huo kuelekea kisiwa cha Tonipori. Kulikucha asubuhi na walinzi kwenye hoteli waliofikia Bianca na Hansi waliweza kumuona msichana akiwa ametupwa nje ya ile hoteli. Walisogea na kumwangalia, alikuwa kapigika sana. Kumwangalia vizuri wakamfananisha na huyu binti ambaye amepotea. Ikabidi wakawaamshe Bianca na Hansi ili waje kumwangalia kama ndio huyo mwenzao aliyepotea. Bianca na Hansi baada ya kupewa habari zile kuwa kuna binti amepatikana nje ya hoteli akiwa yupo vibaya kwa kipigo, ikabidi watoke haraka haraka na kuelekea huko alipoonekana huyo binti. Hiyo inakuwa ni sehemu ya 4 ya stori yetu.